Kuna vikwazo vya kupata hiyo Zan ID. Haipatikani mheshimiwa Zan ID. Utakwenda utapigwa danadana, utakosa, na vielelezo vyote pengine unavyo, au pengine unanyimwa maksudi. Ni masheha wetu. Na isitoshe basi, kama una hivyo vielelezo, basi ikiwa kunapoteza, ukenda kule waambiwa mashine haisomi. Sijui haisomi vipi mashine hiyo, na utapigwa mateke hayo mpaka uchoke, ukate tamaa. Je, mheshimiwa, kwa mambo haya utatuambiaje hiyo kutupa matumaini?
Swala la Zan ID tunajua kwamba sote kwamba ndio ulikuwa msingi wa tatizo, na Zan ID haifanyiwi ukorofi kwa sababu ya kwamba kuna tatizo. Ndio njia iliyobakia ya wenzetu kupata kubaki katika madaraka, kwa sababu ukitazama mambo mengine tunasema hayaingii akilini. Kama kweli una kiongozi anayesimamia serikali, anayesimamia utaratibu, mimi niwaulize, nani anayetaka Zan ID hapa? Zan ID inakununulia kijio? Zan ID inakununulia hata kofia? Ha? Hata chupa ya maji ukiwa na kiu Zan ID itakupa. Iliyotaka Zan ID ni serikali, si ndio? Mimi binafsi sina shida Zan ID. Na iliyoweka sheria ya Zan ID ni nani? Serikali. Sasa iweje serikali hiyo hiyo irudi ile njama, we mwananchi uliowekewa upate Zan ID usipate? Kuna mushkeli hapa, kuna mushkeli mkubwa, haiwezekani. Katika moja wajibu wa serikali, kazi ya msingi ni kuhakikisha kwamba mwananchi anatambuliwa, anapewa utambulisho wake. Kwa Zan ID, kwa National ID yoyote katika nchi yoyote, mwananchi unaipata bila gharama, kwa sababu hiyo ni kazi ya serikali. Ndio maana sisi tunawaambia, na inshallah tutakuja kuwaonesha mfano. Tutaweka hiyo Zan ID, lakini ya Mzanzibari, sio ya Mzanzibari mkazi. Ya Mzanzibari ndio iliyomo kwenye katiba yetu. Hii Mzanzibari mkazi hii imeletwa kwa hofu tu ya watu, lakini iliyomo ndani ya katiba ni ya Mzanzibari, na tuna sheria ya Mzanzibari. Na sisi ACT Wazalendo tunaambia inshallah tutakuja kuanzisha utaratibu kila mwananchi apewe nini, kitambulisho cha Mzanzibari, ndiyo haki yake. Na mimi ni waahidi inshallah tukiwa hai, na waahidi Zan ID hiyo ya Mzanzibari utaletewa nyumbani, kwa sababu ulikuja kuhesabiwa vipi? Si ulihesabiwa nyumbani au uliitwa skuli au ofisi ya mkuu wa wilaya? Si ulikuja kuhesabiwa nyumbani? Sasa kama ulitakiwa kuhesabiwa ukahesabiwa nyumbani, iweje huwezi kufikwa kupewa haki yako ya utambulisho wa nchi yako?
Uzoefu tulioupata kwenye chaguzi nne zilizofanyika Pemba baada ya makubaliano ya marehemu Maalim Seif na Hussein Mwinyi. Mheshimiwa, chaguzi hizi zilikuwa zachafuliwa ni ofisi ya mkuu wa mkoa na vikundi vya usalama wa taifa na vikosi kama vile JKU, KMKM na magereza. Si ajabu ikawa wakubwa huko juu wao hata hawana habari kama kuna uchafuzi, lakini mkuu wa mkoa aongoza vikosi kutufanyia fujo. Kwa mfano uchaguzi wa jimbo la Mtambwe, vimekuja vikosi vya KMKM vikaja vikamteka kijana niliyekaa naye, na lengo lao yaonesha ilikuwa ni mie, lakini walipopewa maelekezo hawakunijua. Wakamchukua ule kijana mwingine wakenda wakampiga bure usiku kucha, na waona kwa macho.
Sasa kwa kweli hili ilikuwa nataka nikupe taarifa kabisa kwamba na hii ngazi ya mkoa na uongozi wake ndio wanaotuhujumu sie huku chini. Ukiondoka hilo ulijue kabisa, yawezekana juu ikawa mna nia njema. Asante mwenyekiti.
Kwa mujibu wa katiba yetu na sheria zetu za utumishi, mkuu wa mkoa si mwanasiasa. Wakuu wa mikoa walitolewa kwenye utumishi wa kisiasa, waliomalizia utumishi wa kisiasa ni Dadi Faki na Mwanajuma. Waliofuata wengine wote tulipofanya marekebisho ya katiba walitolewa. Nadhani marekebisho ya 8 ya katiba walitolewa, marekebisho ya 10 sio ya 8, walitolewa rasmi kwamba si watumishi tena wa kisiasa. Lakini hii siasa ndio mwega tu wengine wanafanya, na ndio maana tukasema sisi sheria yetu ya kupambana na rushwa inasema wazi, katika moja ya kosa kubwa sana ni mtu kutumia vibaya ofisi yake kwa manufaa yake ama ya kisiasa au ya chama chake anayokipenda. Hili ni kosa la ufisadi. Na sisi tunasema kama hakushtakiwa leo, itafika siku inshallah tutakuja kumshtaki ili iwe ni kielelezo. Haikubaliki, iko wazi kwamba mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, hawa si watumishi wa kisiasa, hawa ni watumishi wa umma, wanapaswa wafuate maadili ya umma. Chama chao ni serikali iliyoko madarakani. Lakini wengine wameacha kazi zao, wameacha wajibu wao. Wao kila ufisadi unaotokea wasubiri uchaguzi, wao wakisimamia. Hao wenye viti wa mikoa wa Chama cha Mapinduzi, wenye viti wa wilaya, naamini wengine hata hamwajui, kwa sababu kazi zao sasa zinafanywa na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Hili ni kosa, hili ni kosa tena la ufisadi. Nasema kwa kinywa kipana, na mimi nasema Mwenyezi Mungu atuweke. Haya nchi tunasema siku zote, tunasema ujinga ujinga huu sasa basi. Alipewa jukumu atekeleze jukumu lake, kama haliwezi aondoke apishe wengine. Lakini mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya si mtumishi wa siasa, ni mtumishi wa umma, hapaswi kuweko katika mrengo au kufanya kazi za kisiasa. Sisi hayo mnayoyasema mengine tunayajua na tunayajua zaidi ya hayo, na mengine tumeyasema hata kwa hao waliowapa nafasi. Lakini kama leo unalindwa, iko siku mtandio utadondoka huko.